Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana, wanafamilia wa Mkali Malela Herbalist Clinic, lakini pia Waafrika wote, ni matumaini yangu wazima. Niliyopo mbele yenu ni Dr. Riziki Mkali Malela. Huyu ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa letu la Tanzania. Pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili katika taifa la Kenya. Halikadhalika ni mkurugenzi wa bodi ya wadhamiri katika upande wa chama changu cha Umawati Taifa. Lakini pia isitoshe, Dr. Riziki ni DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa. Ndugu zangu, leo nitapenda kuweza kusema na nyinyi machache kulingana na tafiti zetu zinazoendelea. Tulibahatika kuweza kutembelea katika mkoa wa Arusha, wilaya ya Karatu, katika upande wa tarafa ya Eyasi. Huko katika upande wa tarafa ya Eyasi ni sehemu ambapo mara nyingi wanaishi makabila mbalimbali katika upande wa tarafa hiyo na wilaya hiyo ya Karatu. Lakini kabila lenye nguvu, lenye kuonesha nguvu ya hali ya juu sana ni kabila la Wahadzabe, ambalo ndo kabila ambalo tuliweza kubahatika kuweza kulitembelea siku chache nyuma hapo. Tukaweza kujifunza mengi katika upande wa tafiti zetu, tukaweza kujifunza mambo ambayo hatukutarajia kwamba tutajifunza katika upande wa tafiti hiyo. Kifupi tu naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kabila la Wahadzabe kwa sababu ni kabila lenye nguvu katika upande wa uhifadhi wa tamaduni zetu kama Waafrika. Limekuwa likijituma kwa hali na mali kuhakikisha kwamba halipotezi uhalisia wake, halipotezi utamaduni wa Kiafrika. Na ndipo ambapo ni kabila ambalo limekuwa na nguvu sana katika upande wa kuweza kuwavuta hata watalii kuweza kufika pale kwa ajili ya kuweza kushangaa na kuweza kujifunza mengi pia kulingana na tamaduni hiyo namna gani inavyoishi. Kiukweli Wahadzabe binafsi mimi kama Dr. Riziki wamenivutia kwa kiasi kikubwa sana, haswa kwa lifestyle yao waliokuwa wakiishi. Wamekuwa ni kabila ambalo limejikita, ni kabila ambalo ni dogo sana niseme, na naweza nikasema kwamba ni kabila ambalo lina koo moja tu ya Wahadzabe, isipokuwa katika upande wa maisha ambayo wanayaishi ni maisha ya makundi. Niseme ninapozungumzia makundi namaanisha ni zile familia. Unakuta kuna familia nyingine iko hapa, ukienda kilomita 3 unakuta kuna familia nyingine, ukienda kilomita 10 unakuta kuna familia nyingine, ukienda kilomita 2 unakuta kuna familia nyingine. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wanaishi, lakini kabila moja la Wahadzabe, yani koo moja. Kwa hiyo kiukweli nimependa sana mfumo ambao wamekuwa wakiishi. Lakini kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza, ni kabila fulani ambalo tumejifunza mengi sana, na nikaona kuna kila sababu ya sisi Waafrika kuweza kujikimu kwa kila kitu, ikiwemo madawa, vyakula na mambo mengine. Haswa katika upande wa tafiti uliokwenda kuifanya ni katika upande wa madawa, ni namna gani ambavyo Wahadzabe wamekuwa wakijitibu katika mambo maradhi mbalimbali yatokanayo na shiriki za wanadamu, lakini pia yatokanayo na maradhi ya kibinadamu yanayotengenezwa na wanadamu, ikiwa na maana kwamba maradhi ya wazungu tunayoletewa. Tulianza kufanya tafiti katika upande wa kuweza kutambua ukuu wa tiba inayofanikisha kuweza kupata mtu ambaye ana stroke, mtu aliye stroke mguu na mkono. Tuliweza kuona namna gani, dawa gani inayoweza kusababisha mtu anaweza akapona katika upande wa ugonjwa huo wa kustroke. Tulipata tafiti hiyo kupitia Mualovera. Ni dawa nzuri sana, pengine sisi tulikuwa tunajua tu ni dawa ya malaria peke yake, typhoid, sijui UTI na nini, lakini kumbe ni dawa nzuri sana pia ya mtu aliyeathirika na stroke. Kwa hiyo ni faida ambazo miongoni mwa faida ambazo tumezifanya na kuzipata katika upande wa tafiti hizo za kabila la Wahadzabe. Faida nyingine ni katika upande wa kufanikisha mti ambao unao uwezo wa kuushika na kuweza kunyoosha hivi, endapo kama kuna mvua kubwa inanyesha, mvua kali, unatoka mlangoni kwenye nyumba yako, kisha unanyoosha ule mti namna hii, unanena maneno ya kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kupunguza ile mvua, na kweli ndani ya dakika 3-4 mvua ile inakwenda kupungua au kuisha makali yake. Tumejifunza mengi. Lakini mti huo huo mara nyingi unaweza ukatumika hata kama mfano labda mwanamke amekuchukia, hakutaki tena, ukiuchukua tu kipikicha hivi majani yake, ukienda kupaka katika upande wa uso wako, tayari mapenzi yanarudi moto moto. Tumefaidi vitu vingi sana. Lakini mbali na mti huo tu, tukaja tukapata faida ya mti mwingine Unaitwa mti unaotumika katika upande wa ni mti ambao kimsingi, unajua hii miti mara nyingi unaweza ukakuta kabila la Wanyamwezi wanaofahamu kwa jina hili, Wahadzabe wakawa wanaujua kwa kabila hili, Waha pia wakawa wanajua kwa kabila hili. Kwa miti hii unakuta ina majina mingi kulingana na tabia au maudhui ya kabila husika ambapo mti huo ulipo. Tukaja tukajifunza vingi sana katika upande wa mti huo. Mti wa tatu nimesema ni mti ambao unatibu malaria, mti ambao pia unaua mbu, ambapo ukiupaka ndani ya mwili ni rahisi mbu akinasa tu hapa anakufa moja kwa moja. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Tumejifunza mambo mengi sana kwa Wahadzabe, lakini kilichonifurahisha zaidi wanakuambia kwamba kuna mti fulani ambao ukiutumia kuutafuna nguvu zako za kiume zinarudi katika hali yake. Ni mti ambao umenifurahisha zaidi kwa sababu limekuwa ni janga la kitaifa, ingawa dawa tunazo za kuweza kutibu na kuondosha hilo tatizo, lakini kumbe hata wao pia wana dawa hizo. Kiukweli ni jambo ambalo limenivuta kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia nikajaribu kuweza kutoa elimu kulingana na hawa wazungu ambao wanakwenda kuwatalii, wasiwe ni wepesi wa kuweza kupokea vitu wanavyoletewa na wazungu, kwa sababu vinakwenda kuwaathiri kisaikolojia, kuaffect katika upande wa mwili. Kwa hiyo niliwapa elimu ya kutosha sana. Lakini pia walitoa kilio chao kusema kwamba wamekabiliwa na wachawi. Wachawi ndio wanaorudisha nyuma maendeleo yao katika sekta ya ufugaji na mambo mengine. Hata akipata pesa basi moja kwa moja inakuwa pesa hiyo yeye anaielekeza moja kwa moja katika upande wa mambo ya ajabu, mfano kulewa na nini na nini, vitu kama hivyo tumekutana navyo. Sasa na sikuweza kushangaa kwa sababu kila kabila halikosi kuwa na watu wazuri na wabaya. Kwa hiyo sikuweza kushangaa kabisa katika upande huo Wahadzabe kuniambia kwamba wanakabiliwa na changamoto pia za kishirikina, uchawi. Sikuweza kushangaa, ila isipokuwa tu niliwaahidi ipo siku Mwenyezi Mungu akinipa pumzi, basi nitaweza kufika kwa ajili ya kuweza kuwapambania katika upande wa kuweza kuwawekea protection. Kwa tukishawawekea protection mwilini, inakuwa ni rahisi hata kama ni ule uchawi umetumwa kuweza kuzuia usiweze kuingia ndani ya mwili. Hicho tu ndicho nilichoweza kuahidi kingine. Lakini jambo lingine lililoweza kunifurahisha kwa Wahadzabe ni watu ambao hawateteleshwi kabisa na makabila mengine, hawateteleshwi kabisa na itikadi za kigeni. Hicho ndicho kilichoweza kunifurahisha na kunivuta na kuahidi kwamba ipo siku nitakwenda tena kwa ajili ya kwenda kuwatembelea na kuweza kubadilishana mawazo na wao na kuwapa faida zaidi ya ukuu wa Mwafrika. Kiukweli tumejifunza mambo mengi, tumejifunza mambo mengi sana, lakini pia tukahoji sababu ya wao kula nyama mbichi, wakasema ni kawaida yao, ni jadi yao. Kwa hiyo sikutaka kuweza kushangaa pia kwa sababu ni moja ya tamaduni zao. Na mimi nikapigilia tu msumari kwenye jeneza, nikasema kwamba hata hao wanaowaletea viungo, nyama, sijui wanawaambia pikeni, fanyeni hivi, ikiwezekana achaneni nazo, kwa sababu nyinyi mpaka mmefikia wakati mnakuwa hivi watu wazima wazee, ina maana tafsiri yake nyinyi mmejifunza mambo mengi. Naomba kutumia nafasi hii kusema asanteni sana. Kabila la Wahadzabe ni kabila lenye nguvu, lenye kuhifadhi tamaduni zake barani Afrika, na ni kabila lenye ambalo tumepata kuweza kujivunia kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana. Tuungane serikali zetu katika upande wa kuhakikisha kwamba tamaduni hiyo isipotee, kwa sababu pia ni kivutio kikubwa kwa nchi za nje ya bara letu la Afrika, lakini pia ni kivutio kikubwa kwa nchi zingine za Ulaya, mpaka wao wanakuja kuweza kushirikiana nao katika upande wa kuweza kutizama mambo mbalimbali na kujifunza mambo mengi. Asanteni sana, niwatakie siku njema na muwe na wakati mwingine mwema. Asanteni sana.